Tumeambiwa hapa bandari hiyo hapo tunaanza kuiona, soko tunaanza kuliona, kiwanda tunaanza kukiona. Yote ni maendeleo haya yanakuja ndani ya Shumba mjini. Kwa kweli naomba sana wananchi wenzangu tuyapokeeni. Lakini chengine tuendelee tena kumshukuru Dr. Mwinyi kwa ahadi zake. Tulifahamu hapa Dr. Mwinyi alikuja akafanya ziara, mukatoa malalamiko yenu. Alhamdulillah, leo yale yanatekelezwa kwa vitendo tena. Vile vile napenda nimpongeze sana mkurugenzi shirika la bandari kwa juhudi zake na jitihada zake anazozichukua siku hadi siku ili kuhakikisha ile bandari yetu ya Shumba inajengwa. Lakini chengine mkurugenzi alituambia hapa mwanzoni mwa Januari tutafanya malipo. Alhamdulillah, leo hii tunapokea fidia ile. Naombeni sana ndugu zanguni, kama tulivyorizia tuendelee kurizia ili maendeleo ndani ya Shumba mjini hususan wilaya yetu ya Micheweni yaweze kupatikana kwa haraka.
Kwa lugha nzuri kabisa au nyepesi, tumekuja kulipana leo. Tutakapomaliza kulipana hapa, tukafanikiwa tukapata hati miliki biidhnillahi, basi kuanzia mwezi wa pili katikati hapo harakati za ujenzi zitaanza. Ombi letu kwenu wananchi, hii fursa tusije tukaipoteza. Katika maendeleo kama haya hakuna kitu duniani ambacho hakina kasoro. Hata ukafanya kitu gani, basi lazima kitakuwa na kasoro. Jukumu letu sisi bandari, wilaya, ofisi ya mwakilishi na wananchi, tuvumiliane sana katika hili. Wazee walituambia siku zote, utajiri si kuwa na pesa nyingi, utajiri ni kuwa na mafanikio na mambo mema uliyoyafanya. Kwa hivyo wananchi wote ambao tunashirikiana katika kuifanikisha hii bandari ni utajiri mkubwa. Unaweza ukawa pesa, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu hicho utakikuta. Wengi wanalilia kupata fursa hii kwamba angalau na mimi haya maendeleo ya nchi yangu nimechangia. Tutakapojenga bandari, faida haitakuwa kwako. Waliojenga bandari mwaka 1920 Wete mpaka leo wanatumia, na binadamu anaangalia leo na kesho. Kwa hivyo yale yote tuliyoyazungumza leo tumekuja kuhitimisha. Tunaombeni sana kwamba tufikie mahala tuondoke hapa leo tushamaliza, ili hatua nyingine ziendelee. Shumba ni Shumba, lakini ilikuwa tunasikia tu kwamba ni Shumba ya mjini. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mji wenyewe ndo huu, ni kujenga bandari. Bandari ni mgodi. Kama ukufaidika wewe, watafaidika watoto, lakini sadaka yako utakwenda kuikuta kesho mbele ya haki. Baada ya kutoa maelezo hayo, naomba Mheshimiwa na wewe uzungumze uliokuja nayo, tunafuata maelekezo yako, uchukue salamu za wananchi uzifikishe kwa rais. Alafu tumekuja na mhasibu na mkoba wake umejaa huu, tunashirikiana na mkuu wa wilaya. Inshallah, naombeni tena, kuna wengine watapata kingi, kuna wengine watapata kidogo, lakini usimuonee choo atakayepata kingi. Naomba tuwaulize, hamjawahi kumuona tajiri alafu baada ya muda hana kitu? Basi hicho utakachokiweka ndio utajiri wako. Huu ndio utajiri wako. Unaweza kuona wewe unapata kidogo 50,000 60, lakini kwa Mungu kushaika kubwa.
Sisi ndio wasimamizi wa ilani katika wilaya hii ya Micheweni, lakini kama itakumbukwa, sisi ndio tuliopita tukainadi ilani hii, na yote yaliyoahidiwa tuna wajibu wa kuyasimamia na kuhakikisha kwamba haya yote yaliyoahidiwa kupitia Chama cha Mapinduzi basi yanakamilika. Nafurahi kusikia wananchi wa Shumba mjini wamekubali kwa moyo wao kutoa ardhi yao kufanya maendeleo. Kwa kweli kupitia Chama cha Mapinduzi tumefarijika kuona jambo hili linatekelezeka, kwa sababu bandari yetu ni ya muda mrefu, lakini leo tutapata haja zetu zote au pirika zetu zote. Tulikuwa hapa lazima Twende wapi? Wete. Lakini sasa ni jambo la faraja kama tutasikia bandari yetu inaanza kutumika kihalali.
Ninachosema kwenu, sijui kwanza nimpongeze rais kwa sijui hanioni, lakini nimpongeze sana kwamba kumpa kilio chetu na akakikubali kwa haraka sana. Huyu kwanza namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na ampe akili timamu ya kutuongoza ndani ya Zanzibar hii. Kwa kifupi ninachokisema kwenu, Shumba kama tulivyojitolea na tutaendelea kujitolea. Kama Shumba tulivyosema tunataka maendeleo, hata mwakilishi nilimwambia huniwezi kwa kula, nipe maendeleo atanilisha. Kama alivyotuonyesha mfano Rais Mwinyi, mimi nasema kwa niaba ya Shumba tuko bega kwa bega na Mwinyi, tuko bega kwa bega na serikali iliyoko madarakani. Tutaiunga mkono kwa hali na mali kwa kimaendeleo.